Haya, mwanaume ambaye nilijali au mwanaume ambaye amekamilika anaweza kupiga bao ngapi?
Huko kunakoendelea.
Mwanaume ambaye hana ugonjwa wowote aliyekamilika anaweza kaingia bao ngapi?
Ah, sina experience, labda naweza nijibu tu kwa namna ambavyo kwa uelewa wangu.
Mhm.
Mm.
Mwanaume ambaye amekamilika at least aende bao 3,
Sio chini ya bao 3 kwa hiyo aliyekamilika.
sio chini ya bao 3.
Mm.
Na ni dakika ngapi hizo?
Sasa
Dakika it depends.
Ah, okay, mwanaume aliyekamilika anaweza kwenda dakika ngapi?
Hapo tuongelee dakika tena, ni masaa hayo.
Ndio nauliza sasa, yani mwanaume aliyekamilika anatakiwa ende dakika ngapi?
Bao la kwanza dakika ngapi Samantha pia?
Au lisali ngapi?
40.
Dakika 40.
Bao la kwanza.
Eh, hilo la ngapi?
La kwanza.
La kwanza.
No. La kwanza.
Upati.
ah, ah, ah.
La kwanza hapana.
Ah, sio chini ya dakika ngapi aende la kwanza?
La kwanza sio chini ya dakika 15.
Eh, eh, okay.
Asante.
Ila mwanaume anatakiwa hapa
Ngoja, sio chini.
Ya dakika 15.
sio chini ya dakika 15, hilo la kwanza. Lakini yani mwanaume lijali, mwanaume ambaye yani yuko na nguvu anatakiwa perform sio chini ya dakika 40.
Eh. Mm.
Okay, lakini mi ninavyojua ni kwamba
Rudia hapo. Edi ni kweli?
abe
Edi. Edi kama mtawala ni kweli?
Uongo.
Nini ya kwanza?
Hivi unawakika kweli mwanaume rijali
ya kwanza amesema sio chini ya dakika 15.
Hizo ni nyingi bwana, hizo kwanza.
Oya.
ni nyingi eh? Ya kwanza dakika ngapi?
Nyingi sana.
Unajua dakika moja.
Yaani sio nyingi tu, ni nyingi sana.
Sikiliza, dakika moja?
Lakini
Hapana.
Sio dakika moja.
Ah,
pia
Hata hiyo ukiongeza.
Sikiliza
issue, kwa mfano kwenye ishu ya hayo mabao inatokana pia na
yeah.
mtu.
hamasa ya mwanamke.
Ah, okay, umemsha.
Ishu ya mabao inatokana pia na anasa na hamasa ya
Yaani sio kwamba,
Yaani hamasa ikizidi bro, hata dakika 2 uchukui.
mwanamke.
Eh?
Yaani kama mwanamke yani kweli yani unamuelewa afu na mwenyewe pale anachofanya ni kitu amazing.
yaani unajua mwanaume anaweza
Mm.
Dakika 2 utoboi.
akaseksi siku nzima ikitokana ile mwanamke anavyompush, unaelewa, yaani anavyomhamasisha kwenye tendo.
Mm. Mm.
So mwanamke unalala kama gogo.
Kwa hiyo kilala kama gogo ndo dakika moja.
Ah, yaani wanachelewa.
Sio dakika moja, yani hawezi.
Hiyo ndio mtu anaweza akakata dakika 40.
Hapana.
Nakwambia.
Yaani nyie mliojiwekea hivyo kama sina,
Yaani ngoja nikwambie.
Ni mimi kwangu mimi. Sasa sijajua hiyo ni huwa ni kileleni au sio kileleni.
Mm. Mm. Na wewe hujui.
Yaani mimi kuna feelings ya tofauti ambayo huwa naipata. Kwanza tumeanza mpaka pale ambapo sasa mimi ndo nakuwa nimefika kileleni, ndo na voice kwamba hapa nimefika kileleni.
Mm. Mm. Okay.
yaani unakosa nguvu.
Kwako wewe, sio kwa wengine, wewe unakosa nguvu.
Mm. Ninakosa nguvu ndio.
Basi.
Mm.
Hamna mayowe, hamna kutetemeka miguu.
Mm-mm. Na nyamazaga kimya.
Ah, kumbe nyie ndio watu wa kimya eh?
Mm.
Msicheke. Bwana mcheka wenzako.
Yaani unanyamazaje kimya?
Kumbe wa kimya hivyo eh? Sasa ndio ile unajuaje? Kwa hiyo kakaa kimya tu. Eh?
Sio kimya kimya tu.
Eh.
Sio kwa hiyo kukaa kimya.
Eh.
Yaani unakaaje?
Ndio.
Hebu atuambie vizuri.
Emi.
Esther amesharudi.
Atarudi kwanza, atarudi kwanza.
Esther.
Wewe kwanza, he.
Yaani ile feelings inakuwa ni ya tofauti.
Okay. Mhm. Inakuwaje?
Inakuwaje yani?
Siwezi kuielezea.
Haiwezi kuelezea. Hamna mayowe.
Yaani ni kama raha sio raha.
Yaani ni raha.
Nywele zinasisimka.
Ehe.
Nywele zisimki. Ila kwanza nitamkumbatia.
Ila
Yaani huyo mtu
Mm.
Nyie watu wa makumbatio eh?
Eh.
Mm.
Ya, ikishabadilika hiyo feelings, yani utaona tu yani nitakukumbatia kwa nguvu sana.
Ehe. Mm. Mhm.
Alafu na pia hata yani hata zile sauti yani zinaweza zikabadilika, yani sauti ambazo naanza nazo.
Mhm.
Na pako namaliza.